Kama upo katika industry ya media, bila shaka utakuwa unajua kwamba kupata kazi kwa sasa sio rahisi. Nafasi katika radio ni chache, nafasi katika TV ni chache. Hii ni kwa sababu vituo vya radio sio vingi kihivyo, na kila siku vyuo vinatema wahitimu ambao wamesomea na wengine ambao pia wana talent. Lakini pia vituo vya TV vile vile ni vichache, na kila siku vyuo vinatema wahitimu wapya, na kuna vijana mtaani wengi sana ambao wana talent na uwezo wa kutangaza na mambo kama hayo. Lakini hii inaweza kawa ni habari njema kwa sababu Diamond Platnumz amezungumzia kwamba anakuja na radio pamoja na TV yake. Ameanza kusema hii siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 baada ya kutweet katika akaunti yake ya Twitter. Aliposti muda mfupi sana, nadhani haikumaliza hata dakika 5, akawa amefuta hiyo tweet, na ilikuwa ishapata retweets 2 pamoja na likes 17. Kwa ukubwa wake nadhani unaona kwamba alikuwa ameitweet katika muda mfupi sana na akawa ameifuta, post and delete. Lakini alikuwa ameandika hivi: Wasafi FM, hashtag Wasafi TV, na akaandika alama za moto. Kwa hiyo hapo akawa ameweka mipango wazi kwamba anaanzisha TV yake. Lakini hiki amekuja kukizungumza tena katika interview ambayo amefanya weekend iliyopita kule Kenya, ambako alikuwa anakwenda kufanya show kule Naivasha ambayo ilifanikiwa sana. Alifanya interview na K24, kituo cha TV hiki, na hapo ndipo alipozungumza pia kuhusiana na mipango na mpango huo wa kuzindua TV yake ama kuanzisha TV yake, ambayo ndio hivyo tena alikuwa shaielezea kidogo katika tweet ambayo aliifuta. Huko K24 walimnukuu akisema kwamba I plan to open TV and radio stations in Tanzania. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa kweli, kwa sio tu kwa mashabiki wake, lakini pia kwa vijana ambao wana talent ya kutangaza, wana talent ya kufanya vipindi vya radio na TV, lakini nafasi ni chache. Hii inaweza ikawa ni fursa nzuri sana kwao kuweza kupata kazi panapo majaliwa, ambapo Diamond Platnumz akifungua television yake, bila shaka kutakuwepo na ajira nyingi sana kwa vijana wenye uwezo. Na vile vile nadhani pia atachangamsha industry ya radio kwa sababu ni mtu ambaye ana connection, ana uwezo na fedha. Bila shaka radio yake itakuwa miongoni mwa radio zitakazofanya vizuri sana. Kwa hiyo yes, ni kitu kizuri kwa sababu anaongeza miradi kibao, ana perfume, ana karanga na anazidi kuongeza business. Na hiyo ni ndivyo ambavyo wasanii wanatakiwa kufanya, sio kutegemea muziki peke yake. Ndivyo ambavyo unaona pia mastaa kama kina Diddy, P Diddy ana TV yake ambayo inaitwa Revolt, ana vodka yake ambayo ni Ciroc, ana mavazi ya Sean John na bidhaa nyingi nyingi sana. Na vile vile hivi karibuni pia ameonyesha interest ya kununua timu moja kubwa sana ya NFL, National Football League ya kule nchini Marekani. Kwa hiyo unaona kwamba pia ni vizuri kwamba msanii anakuwa na vyanzo vingi vya kumuingizia pesa pasipo kutegemea muziki peke yake, sababu kuna muda muziki utashindwa kufanya vizuri, watakuja wasanii wapya wakali zaidi ambao watamzidia. Kwa hiyo inabidi uwe smart kuweka uwekezaji katika biashara mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na tusubiri basi hiyo TV na radio ya Diamond itafunguliwa lini. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.